Mwachie Mungu we.
Ah.
Nakuona.
Unajua muda mwingine lazima yani uende kiofisi ofisi. So unajua mimi lazima nijitengenezee hizi, najishonea mwenyewe bwana. So unajua mimi fundi cherehani hapa katika mtaani kwetu hapa mimi ndo namba moja.
Naona.
Umeona eh? Kila siku napenda kuambia Salma, njoo ofisini, leta nguo mama nikushonee. Umeona mtoko huo? Kwanza umeuona mtoko huo? Umeuona mtoko mama?
Nimeona umependeza leo.
Umeona? Acha we.
Kama sio wewe.
Ngoja ngoja. Kuna mtu ananipigia. Na mambo mengi sana sasa hivi. Halo mkuu. Ah, mkurugenzi, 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 mkurugenzi. Sasa mkurugenzi, unajua mimi kiukweli hiyo nafasi ulionichagulia kukuendesha wewe mkurugenzi, kuendesha. Mimi gari za serikali sijazizoea mkurugenzi. Hata kama unanipa milioni ngapi unanipa kwa mwezi? Milioni 50 kwa mwezi. Ah, mkurugenzi, milioni 50 ni kweli mkurugenzi, mimi gari mkurugenzi hizo ni ah. Okay mkurugenzi, sasa mkurugenzi nitakutafuta, niko na mtoto mzuri. Nitakupigia mkurugenzi. Kwa mwezi utanipa milioni 50. Safi sana. Haina shida mkurugenzi. Mimi nita drive gari mkurugenzi, niko vizuri. Mimi nimesomea mkurugenzi. Sawa, haina shida. Nitakucheki baadaye mkurugenzi, niko kidogo na mama naongea hapo. Kuna mkurugenzi mmoja wa kiwanda cha kuzalisha nyama. Kwa hiyo kaniambia kwamba kuna kazi anataka kunipa.
Naona.
Unajua suti zinatoa heshima. Unajua? Kwa hiyo suti yangu imenipa heshima, nafikiri mpaka watu sasa wanaanza kushoboka shoboka na mimi. Niambie mtoto.
Naona leo naweza nisikose hata hela ya soda hivi.
Hilo mama halina shida. Kwa sababu hapa nilipokaa, kwanza hapa unajua pale nyumbani nimetoka, nilikuwa naelekea wapi? Anakuita ukifika pale Gongo la Mboto, unakatiza huko njia kama unaelekea juu huku. Kuna ofisi moja nilikuwa naenda ya kakangu mmoja.
Oya.
Ukitokea pale nani pale, sasa pale uwanja ndege, ukivuka kwa huku.
Hebu njoo kwanza mama.
Sawa.
Subiri hapo hapo.
No, pale ukipita sasa upande huku kuna barabara inatengenezwa ya malori.
We mjomba ngoja kwanza. Wewe ngoja kwanza, wewe mjomba ngoja kwanza. Yaani mimi muda wote nimesimama hapa unaniona. Unaniona unioni?
Ah, unajua nini?
Eh bwana mama subiri kwanza. Ngoja mke wangu.
Samahani.
Umeona hii?
Unajua?
Hii suti ndio nimeleta kwa fundi. Sasa fundi namshangaa ipo nayo hapa ndo eti anatongozea suti yangu mimi kweli lakini.
Ndio ile mume wangu ananionyesha usiku juzi ukasema utaenda kuipunguza kwa fundi.
Hii wewe si unaona angalia. Na nembo yenyewe ndio hii mpya hii unaona hii? Wewe ngoja kwanza usinitanie kwanza. Hebu rudisha hii suti.
Jamani, kukusifia kote huko kumbe suti yenyewe hata sio yako jamani.
Mafundi wengine wote. Mke wangu shika.
Ah, mwachie Mungu.
Shika vizuri, shika hii yangu sasa.
Lakini mume wangu inanuka bwana.
Digara.
Wewe utaenda kufua wewe naye vipi bwana?
Digara. Digara unanizalilisha ndugu yangu.
Jamani.
Mama, sijavaa kitu ndani Digara.
Sasa fua zangu yangu. Haya, fua mwenyewe.
Yaani huyu wa kupiga tu mume wangu,
Vua mwenyewe.
Jamani. Mama.
mpamize tu. Yaani wewe mpige.
Hey! Jamani, jamani.
Unazingua ujue.
Piga kabisa.
Sasa ah, vua.
Nafua baba, nafua. Hey, baba uko serious?
Fua sasa. Wewe usiangalia sana kikimo.
Naam. Sawa baba.
Usione kama unaniweza, nitakufunga.
Sawa baba. Sawa baba.
Ay, mwachie Mungu.
Hebu acha. Hebu sogea kwanza, ndalangu iko wapi kwanza?
Baba, utafanya mambo ya
Kingine kiuku mume wangu hiki hapa. Tuondoke nyumbani.
Ah, endelea na kazi yenu.
Muda umeshaenda.
Ah, kama Insta lenyewe ndio hiyo. Ai, samahani baba. Bye.
na hivyo unanifanyia?
Aka.